Wana timu nzuri na wana uwezo, sio tu timu nzuri, wana uwezo na wapo serious katika michuano ya ligi kuu. Na sijui nashangaa wanafeli wapi, wanashindwa kucompete na Simba na Yanga kuchukua ubingwa, lakini mimi naamini JKT wana timu nzuri zaidi.
Ukitazama ile mechi ya kwanza ambao walicheza na Yanga na hii mechi ambao wamecheza na Simba, unaamini ni mechi gani ambayo ilikuwa bora sana?
Kwa hiyo kikweli sio mnafiki, Simba amecheza mpira wa kawaida sana. Sasa sijui shida ilikuwa wapi, labda wachezaji wamechoka au shida ipoje? Yaani hata ile mechi ya Yanga na JKT kulikuwa kuna ushindani, unaona wanapishana uwanjani, wanacheza wote kwa vipindi, wanagawana, si ndio? Lakini ukiangalia leo Simba unaona kabisa wachezaji yani hawana confidence uwanjani, wanapoteza mipira, wanapoteza nafasi za wazi, unaona kabisa timu inacheza chini ya kiwango. Sasa sijui shida iko wapi. Inawezekana labda kocha huyu sijui, ina maana watu wanalalamika. Maana unajua mimi hizi timu za wanawake hizi zinakujaga mara nyingi sifuatilii sana, lakini naona watu wanalalamika kuhusu kocha, si kocha sijui nini, inawezekana labda kocha, lakini mimi naamini kwamba Simba kama ilifanya kosa kubwa kuacha wachezaji. Msimu huu najua timu ya wanawake ya Simba imeacha wachezaji wengi tena wazuri. Na tena nashangaa ule upande wa fullback ule dada anavaa ushungi, sijui anaitwa nani yule? Anaitwa nani dada anavaa ushungi yule? Sikumuona leo kuanza, kwa dada ni mzuri, upande wake mtu anaocheza anacheza chini ya kiwango, anapitwa kirahisi, anashindwa kumaki, anashindwa kufanya nini kitaalamu, hata clearance anashindwa kuzifanya.
Unaamini ni mwanzo mzuri kwao ama kuna kitu ambacho natamani waongeze?
Simba anataka waongeze kitu. Nakwambia kama wanahitaji tuchukue ubingwa msimu huu tena upande wa wanawake uongeze kitu, inawezekana kama Simba inawezekana kubadilisha kocha au inawezekana wamwachie timu Musa Hassan Mgosi kama msimu mwingine tulioiona.
Lakini
Kwenye benchi na yupo kocha mkuu, nasikia kocha msaidizi Musa Hassan Mgosi, si ndio? Yupo kocha mkuu kaletwa. Mimi nataka Musa Hassan Mgosi ndo apewe timu. Anaijua.
aachiwe peke yake.
Aachiwe kama yani yeye ndo awe kocha. Kwamba ajue atoke, anajua vizuri atoke wapi aingie wapi.
Kwa sababu anaijua
Umeona bwana? Simba leo imecheza chini ya kiwango, sio siri, imecheza chini ya kiwango. Kwa mpira huu kwa timu ya kiume hapa saizi, kwa mengine hapa. Tuko kwa tuongee hapa saizi.
sababu ya kike mmekuja kawaida.
Kawaida tu kama tumekuja bichi kuenjoy. Si wanawake bwana.
Kwa hiyo mmekosa kote sasa hivi.
Wewe ya kiume hapa ungenioje? Ungenishikaje?
Ngao zote zimepita.
Inauma lakini huwezi kufananisha na ile yenyewe sasa ile. Hii inauma, lakini huwezi kuifananisha na ile Simba yetu yenyewe wenyewe. Hivi ile Simba yenyewe poteze hapa wewe ungenishikaje mimi? Wewe mzee wa Yanga ungenishikaje mimi? Ungenishikaje? Ungenishika mimi? Simba ndio tupoteze 2-1 hapa. Hivi mimi silaumu nyinyi, kuna kitu lazima mkielewe. Nyinyi waandishi mnakuwa wachonganishi kwa viongozi. Lazima niambie ukweli. Kitu pekee kinamweka binadamu huru ni ukweli. Unapoona kosa limefanyika liongee, usikae na hapo leo ukaongee pembeni. Mimi naamini ninavyoongea katika vyombo vya habari, kama kuna shida sehemu ipo. Unajua tofauti mkubwa sana mtu unapokaa na kitu unapondoka nacho nyumbani. Mimi nilivyo naangalia shida iko wapi. Nikiangalia hii mechi tumefeli wapi naongea kwenye shida. Umeelewa? Hii mechi kazingua mchezaji namwambia wewe umezingua. Mbona Magoli alisimama alimwambiaga Kamara, alimuita mara tatu Kamara. Magoli. Kamara alimuita mara tatu akamwambia hii Simba ndio mpira tukao uwe hivyo, mwambie mtu ukweli, ajue kosa lake liko wapi, afanye nini. Lakini unapoona kosa ukinyamaza, unapoenda kuongelea pembeni, mtu alisikia, hajui mtu kakosea wapi. Mfano kama Mpanzu akicheza chini ya kiwango, umwambie. Yaani Mpanzu anacheza chini ya kiwango umwambie. Wewe unafikiri sana yuko sawa. Lakini anapopekua mitandaoni shabiki analalamika, anaona da mimi nakosea wapi, anaanza kujitengeneza upya. Mimi naamini ukweli ndio unajenga, sio ukikaa kimya ni unafiki.
Kwa hiyo hapo sisi kosa letu kwa wapi? Unasema tunachonganisha na
Nyinyi tunasemaga sisi tunasema viongozi, sema hivi wewe Mandala unaongea ukweli? Wewe ulikosea swali. Ungesema Mandala unaongea ukweli. Wewe umesema wewe tunasemaga viongozi.
Uje kwa sema viongozi.
Mimi siasemi, naambia ukweli. Unajua kuna kumsema na ukweli.
Tofauti yake nini?
Two difference. Kitaalamu sasa hapo naingia kwenye mambo yangu ya shule. Hapo vitu viwili tofauti. Kuna kumsema kiongozi na kuna kumwambia ukweli. Vitu viwili tofauti. Kumsema kiongozi unamsema kwa baya au kwa zuri. Kumwambia ukweli unaongea kitu kilichotokea moment kwa muda huo, si ndio? Yaani kitokea hapa kuna kosa limefanyika. Kwa mfano kama dabi. Dabi unaona kabisa watu wa viongozi wamechelewa kututangazia ile dabi ya mwisho ya ligi ile. Wamekuja kutangazia saa 7, sio kitu cha kawaida. Kwa nini usiwaambie ukweli viongozi kama hili ni kosa? Kosa linapotokea ongea. Ndio maana nimerudia hata Magoli alimwambia ukweli. Nani mchezaji? Kamara, ukweli ndio unamweka mtu huru. Na hivi vitu hata mashabiki wa Simba, napenda kwa Simba mashabiki wenzangu. Mtu anapoongea ukweli hamchukii kiongozi. Anapambana ili mtu amkumbushe majukumu yake. Yaani muongea ukweli anamkumbusha mtu kitu chake. Sisi binadamu tunakosea. Mimi sijai kusema Mangungu hafai, no. Umekosea hapa, Fanya hivi, umepatia hapa. Mtu anapokosea aambiwe, anapopatia apongezwe. Haya ndo maisha. Hauna kosea. Umeridhika kwa kijana wa Yanga? Fresh, no problem. Oh, gani nini mabana?
Mandala, kukosa ngao ya jamii kwa upande wa wanaume na wanawake, pengine hii ni taswira namna gani kwenye timu zenu zote mbili?
Sikiliza.
Au ni mwanzo mzuri au mbaya kwenye timu?
Memo, mfumo wa wanawake tuna mfumo wao. Si huku wanaume pande wetu sisi tuna mifumo yetu. Ndio mimi kuuliza masuala ya wanawake nitachambua chambua kidogo. Sisi huku tuna mifumo yetu, alafu sisi Simba tunaamini ngao ya jamii ukichukua unajipa laana usichukue ubingwa.
Kweli? Lakini mbona kuna wengine wanachukua ubingwa na wanachukua na
Imani yetu. Wao, sisi imani yetu wana Simba kwamba ukichukua ngao ya jamii unajitia nuksi usichukue ubingwa.
Oh. Unakumbuka nini kwenye baada ya kuchukua ngao ya jamii?
Sisi Simba rekodi yetu ili tuwe mabingwa, ngao ya jamii wachukue Yanga. Sisi ndio tunakuchukua ubingwa. Ndio rekodi zetu.
Kama ilivyoanza msimu huu.
Kama msimu huu Yanga si umechukua ngao ya jamii. Umeona Yanga ashapoteza pointi 2. Yaani kuna kitu na hapa nyinyi faida waandishi. Katika misimu yote, huu ndio msimu wa kwanza kati ya Simba na Yanga haijawahi kutokea Yanga kupoteza pointi 2 mapema. Mechi ya ngapi? Ya pili kapoteza.